Ankwenda kuwasha, ankwenda Eid baraza. Ukimwona ankwenda sijui kufungua show. Ukimwona ankwenda culture ya sijui Wajomvu. Ukimwona ankwenda culture sijui ya Wachangamwe. Ukimwona anaita wazee sijui wa Old Town. Ukimwona ankwenda sijui katika kaya kutupiwa mate na kutupiwa mvinyo. Ukimwona utamwona sijui yuko yualia mpaka maguu ya nkwisha, Raila ankufa. Ukimwona watu wako wasimama minute of silence katika NDC ya ODM, yeye yuwafa na matozi. Oburu mwenyewe ansimama mbiti. Oburu ansimama mbiti. Winnie Odinga ansimama mbiti, ati yeye wafa kwa kilio. Ati yeye namwathiri sana. Niwaambie kwa nini imemwathiri sana? Kwa vile hana agenda, hana sera, hana matendo, na anajua nyumbani ndio tunapompeleka. Shangazi wa taifa, anti yetu,
Haya, karibu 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 karibu, mwenyekiti wa bodi ya barabara Aisha Jumwa, karibu sana, karibu sana chairman wa bodi ya barabara, karibu sana Aisha Jumwa, shangazi, karibu sana, karibu sana kiongozi,
shangazi. Mwaliona mwamwona shangazi huyo?
karibu sana, mtu na nusu.
Mama wa Kigiriama, kipisi cha mama wasema. Kipisi cha mama cha Kigiriama. Mayona ile kanzu pia ni yellow, msione vile. Yellow tu iko ndani. Nde neti. Shukrani Aisha kwa kuja. Huyu mama, mtu yoyote ana ushawishi wa aina yoyote, yeye na sisi hakuna changamoto hiyo hiyo. Mumsaidie kumuoa yule mng'aro. Mumsaidie kumuoa ili tuhakikishe pia gavana wetu wa Kilifi ni gavana wa UDA. Gavana wa U. Kwa hivyo Aisha, kwa mapenzi ya Mungu wewe utakuwa gavana wa Kilifi kama vile umekuja kutupatia changamoto zako hapa Mombasa na ile mtizamo. Kwa hivyo acha nimalize hapa ya mambo ya Mombasa. Hapa Mombasa kuna sababu nyingi sana, Mwaguya, Ali, Fatma na wengine, kwa nini sisi tuchague UDA. Amri ya kwanza Rais wa Jamhuri ya Kenya aliyotoa alipoingia katika hatamu ya urais ilikuwa ni kurudisha mambo ya poti kuja hapa ndani ya Mombasa. Mambo ya yote kuja hapa Mombasa. Functions zote za poti zikarudishwa. Ya pili, kila maendeleo unayoona leo ndani ya Mombasa, kama ni barabara, kama ni afya, kama ni mambo ya agriculture, kama ni ujenzi wa mashule, kama ni jambo lolote, utaona kwamba yote yamefanywa na national government. Ukimwona OTG ameenda kujumuika na PresidentRuto, utamwona kwenda katika kubuni masala ya UDA, masala ya miradi ya national government. Kwa hivyo sisi tutakuwa na mjadala ya kumrudisha William Ruto, tutakuwa na mjadala na ODM, lakini mjadala hatutokuwa nao ni kumpa Abdulswamad tikiti ya kurudi kama governor wa hapa Mombasa. Kwa chama chochote, kwa misingi yoyote, kwa ngazi yoyote, Abdulswamad must. Abdulswamad must. Abdulswamad must. Haiwezekani miaka tupoteze umri wetu wa miaka 15. Na sisi vile vile hatuna uhasidi na mtu, hatuna chuki na mtu, lakini sisi hatuwezi kuwa ni serikali tunaondoa profesa kama deputy president ambaye anatenda, ni mtenda kazi, tukaweka mwafulani kwa vile amfanana na sisi.
Hiyo haiwezekani kabisa. Sisi pia ni watu tuwatakia watoto wetu mambo mazuri na maisha mazuri. La pili sasa, mambo ya kitaifa. Wajua mimi nikizungumza, nimezungumza kwa niaba yenu nyote. Nimezungumza kama UDA. Iko na wagombea 16,000 ndani ya Kenya. Iko na viongozi watakaochaguliwa 580,000. Iko na magavana, iko na mabunge, iko na maseneta, iko na ma MCA. Kwa hivyo mimi nazungumza as a corporate entity. Sisi kama UDA, mtu yoyote anatakaye kusimama katika ngome za UDA tumemkaribisha asimame. Hakuna zoning tutakayomwambia mtu usije kusimama ndani ya ngome ya UDA, iwe ni Rift Valley, iwe ni mahali popote. Lakini na sisi pia hatutaki mtu yoyote atuzuie kusimama ngome ambayo nazita zao. Kama ngome ni yako, iko shida gani? Uko na hofu gani? Kwa nini wewe kama unaamini wale raia wa Tana River, raia wa Lamu, raia wa Taita Taveta na maeneo mengine ya Kenya, kama hao raia ni ngome yako, wewe uko na shida gani watu wa UDA wakisimama? Kwa nini hujiamini? Kwa nini uko na mchecheto? Kwa nini unataka kiti cha kupendelewa? Kwa nini unataka kupelekwa mbele bila ya kupitia katika mikono ya raia, ndio ambao wako na uamuzi wa kidemokrasia kuchagua viongozi? Alafu yule anayetukataza sisi tusisimame hapa hapa ndani ya Mombasa, kutasimama DCP, kutasimama Wiper, kutasimama vyama tofauti tofauti. Kama Moi anavyouliza wakati mwingine, hayo ni mapenzi gani? Wewe unakubalia huyu mwingine kusimama, lakini unamwambia yule ndugu yako wa karibu yeye hawezi kusimama, na yeye mtakuwa mwapigania lile lile lengo moja. Kwa hivyo acha nione kwa ishara ya mikono ndani ya Mombasa ili niende nikamwambie William Ruto kwa kuinua vidole viwili. Wangapi wenu wanasema hakuna zoning ndani ya Mombasa? Wacha tuone huko huko nyuma, hatuoni huko. Yes. Wacha tuone kabisa. Tumeona kwa ishara, na nyinyi ambao mnasimama viti, tumeona kwa ishara kwamba katika Mombasa watu wamekataa kata kata mambo ya zoning. Na la mwisho kabisa, sisi tunamtagua William Ruto kwa matendo yake, sio? William ametutendea mambo mengi sana, miradi mengi, amepindua hali zetu za kimaisha. Kwa miaka 60 hii Mombasa na Pwani imekaa katika dhulma. Lakini sasa wacha tuambiane ukweli kidogo. Mwaringa, wewe ulikuwa university pamoja na mimi. Hatuwezi kukubali His Worship Right Honorable Kingi, Speaker Timami na ndugu yangu Mvurya, Haika na Mungatana na Aisha sasa umekuja. Na Chiforomodo na Faisal. We ni Chimera na wengine wote ambao nawaona hapo. Wacha nizungumze jambo, manake hili linapindana na swala la kitaifa. Haiwezekani katika hii Kenya, Mr. Speaker, kila siku tukiamka kuna mtu mmoja amejitukulia jukumu la kututukana sote. Haiwezekani kila asubuhi jamaa anaitwa Wamunyoro akiamka kazi yake ni kurushia watu maneno. Leo amtukane William Ruto, kesho atafute jina lingine alitukane kina Fahima, yule msichana mdogo kutoka IBC Lamu. Kesho atafute Jack Chebet amtukane. Kesho kutwa atafute wengine awatukane. Sisi kama jamii nyingine ndani ya Kenya, na yeye mara nyingi sana anasema yeye anafanya hivyo kwa vile kuna hasira ndani ya Ile maeneo ambapo yeye mwenyewe anajiita kingpin. Sisi hatuna tena hofu na mtu. Sisi hatuogopi mtu. Sisi tumekuwa tu na subira ili Kenya tukiizingatia ni kubwa kuliko sisi kibinafsi. Lakini imefika wakati nyinyi kama ufuasi wa UDA ndani ya hapa Mombasa na ndani ya Kenya, hatuwezi kukubali tena Riggy G kila asubuhi akiamka atafute mtu wa kumtukana ndani ya Kenya. Enough is enough. Na anafanya yale matusi yake kutia uhasama ndani ya Wakenya. Anajaribu kuchochea jamii hii dhidi ya jamii nyingine. Si sisi ambao Riggy G anajaribu kutuasia, anajaribu kuleta chuki baina ya sisi na jamii nyingine. Na sisi tunajua yeye ni mkabila mkubwa. Lakini imefika pale wakati sasa Riggy G lazima ajibiwe kwa maneno na matendo. Haiwezekani tena Riggy G huyu huyu akiamka ni urongo juu ya huyu na yule. Haiwezekani Riggy G kila siku atoe kashfa na shutuma za urongo. Haiwezekani Riggy G kila siku amkie William Ruto na matusi. Na sisi tunamwambia Riggy G, William Ruto si rafiki yetu tu, si kiongozi wetu tu, si mwanachama wetu tu. Sisi tunamwambia Riggy G, William Ruto sasa ni familia yetu. Sisi ndio tuko na William Ruto. Na mtaniona sasa kuanzia leo, wakati akileta matusi sisi tutarudisha na makombora. Hata kama yetu hayatakuwa matusi, sisi sio tulioibia wajane wetu na ndugu wajane wa ndugu zake mali. Sisi si wafidhuli, lakini pale amefika sasa lazima asimamishwe. Asiposimamishwa atakuja kutuletea uhasama huko mbele. Huyu ameweka chuki na anajua tunamshinda katika hii kura. Anataka kuleta ghasia ndani ya Kenya, vile alileta ghasia wakati ule akifikiria William Ruto ataweza kufurushwa na maandamano. Atakuja kukataa matokeo ya uchaguzi, alete ghasia. Sisi pia ndani ya hii Kenya tuko na haki sawa sawa. Sisi ndani ya hii Kenya tuko na uwezo sawa sawa. Na mimi nataka leo tuazimie hapa ndani ya Mombasa, matusi ya Riggy G, urongo wa Riggy G, khiana za Riggy G, kila kitu kile Riggy G anafanya ambacho kinaenda kando na matarajio ya kitaifa na umoja wa Kenya. Lazima sasa jeshi la UDA lijibu huyu jamaa. Juzi amedanganya na anaendelea kudanganya. Idara za serikali, idara za usalama, idara za upelelezi waendelee kutoa taarifa za kuweza kuwapatia Wakenya taarifa ya kisawasawa. Lakini hatuwezi sisi tukakubali kila leo na kesho Riggy G akawa kazi yake ni kurushia watu maneno na kurushia watu chuki na kurushia watu uhasama. Tumekubaliana hivyo. Na Riggy G shida yake ni moja. Sio kwamba William Ruto amewakosea. Hakuna mahali William Ruto amewakosea. Hakuna mahali William Ruto amewatendea mabaya. Shida ni moja tu. Sisi tulikuwa tumeitwa tumelala. Sisi walikuwa wametuita wavivu. Wakasema sijui Wajaluo ni watu wa kukojolea watu. Si wakumbuka? Wakatuambia sijui Waluhya ni watu wa kufanya kazi ya kitchen, ya upishi na kazi ya gate. Wakasema watu wa Mombasa na Pwani ni wavivu. Wakatuchukulia mashamba yetu na rasilimali yetu. Wakaja sasa ndugu yetu anaitwa William Ruto akasema kila mtu apawe haki sawa sawa. Hii ndio kitu ambayo imeweka chuki ndani ya moyo wa Riggy G. Sasa ameshikana na Uhuru Kenyatta. Yeye na Uhuru Kenyatta mtoto wa nyoka walituibia mashamba hapa ndani ya Pwani. Sasa wanapanga njama kurudi tena ili waturegeshe sisi nyuma. Wanataka kuregesha vetting, wanataka kuregesha uhasama wa kitaifa, wanataka kuregesha ile dhulma yao, na sisi hatuwezi kukubali hata dakika moja wala siku moja. Riggy G na Uhuru Kenyatta wakaribie serikali ya taifa la Kenya, sio kupitia wao wenyewe, sio kupitia vibaraka wao, sio kupitia watumishi wao, sio kupitia watoto wao, wala mtu yoyote ambaye ako na ufadhili na wao na uhusiano na ushirikiano na wao.